Kwa sababu mmecheza mpira mzuri na nimechagua wachezaji wazuri wa leo, nitatoa shilingi 50,000 kwa wachezaji bora wa mechi ya leo. Goalkeeper, mfuko na midfield nani yule. Lakini yote aliyevaa namba 7 mgongoni naye pia alifanya kazi. Kwa hiyo inakuwa na watu wanne. Tulikuwa kwa miaka mitatu kupata point kwa Simba. Mliahidi eh? Kwa hiyo mmeona kwamba inawezekana na tunaweza tukaifunga timu yoyote. Kwa hiyo hii pesa namkabidhi nani?
Ilikuwa plani yetu kuzuia na kushambulia kwa kushtukiza. Nadhani plani yetu zaidi ilikuwa ni kuzuia na mashambulizi ya kushtukiza.
Ehe, tuambie kuhusiana na michezo inayokuja sasa kama Ndanda.
Kusema na ukweli, tunaomba Mungu tuendelee kuwa wazima kabisa. Mchezo unaokuja huu ndio mwanzo mzuri kwa timu yetu. Nadhani mchezo unaokuja utakuwa sio mkubwa kama huu, lakini ni mchezo wa ligi. Nadhani utakuwa mzuri zaidi, tutapata ushindi.
Kiki, mmekuwa mkifanya vibaya kwenye uwanja wa nyumbani. Michezo inayofuata itakuwaje kwa michezo inayokuja?
Nafikiri msimu huu ni mwingine, sio kama msimu uliopita. Msimu huu ni mwingine, tumeanza vizuri leo. Nadhani kuna mwendelezo mzuri katika msimu huu, mechi za nyumbani.
Kigi, mmepata zawadi ya pesa kiasi gani? Samahani.
Sijajua, mimi nimepokea tu kusema la kweli.
Wewe si ndo kapteni naona
Sijazihesabu, nilikuwa mbali.
kwa haraka haraka sio mgeni wa kushika hela Kigi Makassy.
Ndio, sijazihesabu.
Wewe ndo kapteni, umepokea kibunda kwa haraka haraka, sio mgeni wa pesa. Umekutana na pesa Simba, umekutana na pesa Yanga. Unafikiri inaweza akawa kiasi gani? Kwa haraka haraka tu hesabu zako.
Sijazihesabu, labda milioni 2 zinafika.
Milioni 2.
Yeah.
Mliahidiwa?
Hamna, ni furaha tu ya viongozi wetu, wadau wa mpira wamejitokeza basi.
Na hivi ni nani alitoa hizo pesa?
Sijajua ni nani, mimi nimemuona tu amefika hapa, lakini mdau wa mpira Mtwara. Poa poa.